Naam, ni faraja kuwa nanyi tena siku ya leo Jumamosi ya Desemba 30, tukiwa tumebakiza saa kadhaa kuelekea kumaliza mwaka 2017. Kama wajibu, niwakaribisha katika kipindi cha Sports AM hapa Azam Sports 2 kama ilivyo ada kila siku za Jumamosi na Jumapili mida kama hii. Na kama kawaida huwa nakuwa na wenzangu Anwar Mkama, mhariri wa Mlimani TV, Bakari Malima, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania maarufu Jembe Ulaya wakati wake, na baadaye bila shaka Muhibu Kanu kocha ataungana nasi kamilisha timu nzima ya Sports AM tayari kabisa kwanza kukuhabarisha aliyojiri kuanzia juma zima hili, hususan mambo mengi yaliyoingia usiku wa kuamkia leo, pamoja na kujadili ama kufanya uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kwa kuanza asubuhi hii ya leo, tuanze na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliofanyika jana uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, mabao ya Salmini Hoza dakika 21, Bernard Attah dakika 64 na Bruce Kangwa dakika 78 anaipa Azam ushindi wa 3-0 na kupanda kileleni kwa ligi kuu wakifikisha pointi 26 baada ya kucheza mechi 12. Sasa wakiwazidi kwa pointi 3 vinara wa muda mrefu wa ligi hiyo Simba, na wakiwazidi kwa pointi 5 mabingwa watetezi Yanga Sports Club. Ulikuwa mchezo mzuri uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam FC wanashinda kwa mara ya kwanza ushindi mkubwa wa magoli 3. Bakari Malima, uliangalia huo mchezo?
Nimeucheki vizuri sana.
Forward line ya Azam.
Kwanza Azam mimi wanachokifanya sasa hivi sishangai yani. Manake nikikumbuka Azam walipopanda Premier walikuja na mipango mizuri sana yani. Lakini hapa katikati wakawa wameingia katika siasa zetu. Ila kwa sasa hivi nadhani wamerudi kwenye njia kuu inayotakiwa katika soka. Sasa hata kwa haya matokeo wanayoyapata sasa hivi Azam, mimi sishangai yani. Najua kabisa yani kwa mwendelezo huu wanaofanya watafika mbali sana yani Azam, kwa kuchukua vijana wengi yani. Maana soka la sasa hivi ujue linataka vijana na ndicho wanachokifanya sasa hivi Azam. Ilikuwa ni muda tu, pamoja walikuwa wanapata ushindi wa goli moja hivi, goli moja, lakini kulikuwa kuna baadhi ya vitu vinakosekana kosekana yani. Sasa hivi nadhani wameshaanza kuwaelewa walimu na uhakika wataanza kupata matokeo ya magoli mengi zaidi yani.
Salmini Hoza, kiungo mpya kutoka Mbao FC ya Mwanza, bwana Bakari Malima anacheza katika kiwango cha juu kabisa, kiungo ambaye katika mzunguko wa kwanza alikuwa hapati nafasi sana kwenye timu. Wakati umefika, Waingereza wanasema time will tell. Nadhani wakati umefika sasa. Salmini Hoza anafanya midfield mkongwe Salum Abubakar Sure Boy asubiri, na kwa dhati kabisa kwa kiwango ambacho kinaonyeshwa na Salmini Hoza kwa sasa, unasema Sure Boy anasubiri kwa sababu kuna mtu kwa wakati huu yupo kwenye kiwango cha juu kuliko yeye. Anacheza vizuri kwenye sehemu ya kiungo, anafunga goli zuri, goli la uwezo binafsi. Unalizungumziaje ile goli? Unamzungumziaje Salmini Hoza kwa ujumla?
Yaani kama nilivyokuambia yani, sasa hivi Azam ulikuwa ni muda tu ndio unaosubiriwa yani. Huyu Salmini Hoza ni mchezaji mmoja mzuri sana na bado ni kijana. Kwa maana hiyo mwalimu nadhani alikuwa na mipango yake yani. Ndio maana raundi ya kwanza alikuwa hapati sana nafasi, lakini sasa hivi kishaingia kwenye mfumo wa mwalimu ndio maana anapata nafasi na anafanya vitu vyake yani, kama ilivyotokea jana.
Anwar Mkama, nimekusalimia, tumesalimiana nafikiri tangu kule nyuma tumesalimiana.
Naam. Naam, tumesalimia vizuri kabisa tumesalimia.
Uko vizuri kabisa.
Kabla hata kipindi. Ya, kabisa.
Mimi nafurahi kusikia hivyo.
Nimependa tai yako rangi yake.
Utapenda vitu vingi sana kutoka kwangu Anwari. Jitahidi sana kwa karibu na mimi. Anwari, Bernard Attah mshambuliaji mpya kutoka Ghana, mchezaji wa kwanza aliyeingia dirisha dogo kumuona anacheza. Nadhani jana wale stendi walikuwa na mtu mmoja wa mkopo na wenyewe wa dirisha dogo kutoka Singida United, yule kijana anaitwa Frank somebody Frank.
Aha.
Lakini tumemwona Bernard Attah ameingia akitokea bench, hakuanza, ameingia kipindi cha kwanza. Mimi nasema watu wanazitaga sub zenye sababu.
Mm.
Mabadiliko yenye sababu na yenye malengo, na ndio alofanyika.
Ni sababu super sub. Naam.
Kipindi cha kwanza anatolewa Idi Kipagwile, bila shaka anaingia dakika kama 32 hivi, anaingia Bernard Attah.
Ili kipangilio anaingia Bernard Jana. Naam.
Watu wanakaa kimya kidogo, wasema nini kinafanyika sasa hivi? Lakini Bernard Attah anakuja anashika mpira wa kwanza tu, anakaribia kufunga, alipewa pasi akamhadaa beki kwa chenga ya mwili, chenga zile za kina zigizaga zile, unatingisha mwili kidogo, mtu anakuwa anababaika na mwili afu mpira unapita.
Naam. Tikisha mnamhamisha.
Basi alimpiga chenga ya mwili yule, akapiga shuti kina sentimita chache tu kidogo. Baadaye anakuja anafunga, alafu anaonyesha kiwango fulani hivi ambacho cha msini bezi, lakini vile vile kwamba tumpe nafasi.
Naam.
Ama ulimuonaje?
Mimi nimemwona kama unavyosema si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Na nakumbuka wakati ule tunamjadili Bernard Attah wakati anakuja, tuliambiwa kabisa na Azam kwamba huyu ni mshambuliaji kiongozi anayekuja kuwaongoza wenzake. Kwa hiyo jana nilishangaa kwanza kwa nini ameanzia bench, kwa sababu tumeona pia na muendelezo mzuri katika michezo ya kirafiki. Tumeona karibu kila mchezo kama sikosea amefunga, kama amemiss kufunga amekosa basi mchezo mmoja tu kufunga. Kwa hiyo mimi nimemwona ni mshambuliaji mzuri, ni ambaye bado kwa sababu umri wake bado ni mdogo na ana uwezo kama tumpe nafasi, na ana uwezo mkubwa pia kufanya vizuri. Lakini pia kitu ambacho nimekiona kwa Azam, tumeona katika michezo yake ya kirafiki imefunga zaidi ya tena magoli 3 kwenda mbele, goli 8, tumeona imefunga goli 7, goli 7.
Kafungwa mtu 8, 7, kafungwa 3.
Kwa hiyo tunaona kabisa Azam sasa hivi wanakuja na ule uwezo wa kufunga magoli mengi. Lakini watu wanajiuliza kwa nini Sure Boy akae benchi, Hoza aanze. Kusema kweli, Hoza ni aina ya kiungo kama kina Paul Scholes ambao wanaweza wakapiga mbali wakafunga, kina Salvatore, aina ya kiungo kama kina Paul Scholes.
Kama sijakusikia hivi, aina ya kiungo kama
Watu waliomuona kina Paul Scholes hapa nyumbani, kina Salva pia nadhani Bakari Malima anajua ni viungo ambao si nyonde nyonde.
Salva nani sasa bwana?
Salvatore Edward, anko tunamuita. Ukienda pia sawa anko.
Mpe heshima yake bwana. Najua upende. Sema Salvatore Edward Agostino, dokta wa mpira.
Dokta.
Yule sio dokta wa mpira.
Dokta wa mpira barabara kabisa. Sasa ukiangalia Bin Zuberi, ukiangalia kwa namna moja au nyingine, Hoza ndo anafanya hivyo vitu. Ana uwezo wa kupiga chenga na ana uwezo wa kupiga. Sure Boy ni mzuri sana wa pasi za mwisho, lakini alikuwa si mzuri sana wa kufunga. Kwa hiyo nadhani sasa hivi anachokitaka kocha ni kuona kuanzia wale washambuliaji wake wa mbele, lakini hata kiungo anayecheza nyuma yao wana uwezo wa kufunga ili tufunge magoli mengi. Kwa sababu kusema kweli tunaenda katika mzunguko ambao ni hatari, ni lazima uwe na magoli mengi. Kwa hiyo Hoza sasa hivi amekuja kufanya kitu, lakini Sure Boy endapo atahitajika bado atahitajika, kwa sababu bado ni mtaalamu sana wa pasi za mwisho ambazo naamini ana mchango mkubwa kwa Azam. Lakini kwa mpira wa jana Azam alikuwa anahitaji kufunga goli nyingi, kwa sababu tumeona Stand hali yake dhaifu bin hali ndio inashika nafasi ya mwisho. Sasa unataka kuifunga ngapi timu kama Stand ambayo hali yake tunaijua ina takriban na pointi 7 sasa hivi, uwezo wake bado uko chini sana.
Stefani Kingue Mpondo, huyu ni mchezaji wangu binafsi mimi. Mimi napenda kumuona anacheza. Walikuja wakata umeme wawili kwa wakati mmoja mwaka jana kama utakumbuka.
Naam.
Kata umeme mmoja kutoka Zambia na mkata umeme mwingine kutoka Kameruni. Lakini leo tunavyozungumza tuna mkata umeme mmoja tu yuko Chamazi. Yule kutoka Zambia tenda iliisha.
Sawa, nakubaliana na wewe, ni kiungo mzuri ambaye ameonyesha kitu ambacho pengine analeta mchango fulani kwenye timu, na tunaona jinsi gani anavyocheza na analeta pia uimara katika safu ya kiungo na safu pia ya ulinzi. Kwa hiyo mkata umeme, jina na uliogopa sana kusema kwa sababu tulipoambia mkata umeme wa Zambia, kitu kilichotokea Bakari Mwalimu atasema sio nini lilitoka wapi, lakini hakuwa tena mkata umeme, alikuwa analeta umeme.
Bakari Malima, uliona goli amefunga Stefani Kingue, goli la tatu lile.
Nimeliona.
Yule anaondoka na defenders, anaondoka nao, wanamfuata.
Ndio.
Alafu kuna sehemu anawasimamisha.
Sasa
Akishawasimamisha anafanya maamuzi yake. Na wale wanakaa wanamwangalia, nyavu zinatikisika, Azam anapata goli la tatu.
ujue kama nilivyosema, Azam sasa hivi wamerudi yani kwenye misingi ya soka. Ndio maana wanafanya wanacho kifanya sasa hivi. Mimi na uhakika kabisa yani kwa soka wanaocheza sasa hivi Azam na wachezaji waliokuwa nao, ni kipindi muafaka sasa hivi cha Azam kutawala soka la Tanzania. Kwa wachezaji walionao na soka wanalocheza yani. Maana wamerudi yani kwenye misingi ya mpira inayotakiwa yani.
Na hili goli ulikuwa unataka kulizungumzia, kusema kweli, ukiangalia na ambalo linaonekana, unajua ni goli la Chenga alioipiga, yani imempiga beki mmoja lakini amewapiga na wapembeni. Yani yule beki wa katikati ndio alipigwa chenga, lakini wote wale wa pembeni pia Kingua amewapiga chenga, wote wakapotea.
Yani
Unaona, alafu kipa naye hakutegemea, alijua labda atapiga cross ya katata, lakini akashangaa amefumua shuti ambalo limeenda. Kusema kweli magoli ambayo kuona katika ligi kuu pia Tanzania ni mara chache, ni nadra. Tunafahamu mchezaji akifika pale wengine wanawaza kuingiza katikati afunge tena kwa kiungo, aipige katikati afunge forward line, apige Bernard pale ama afunge nani, shughuli imeisha. Lakini yeye ameamua kupiga mwenyewe. Kwanza ile chenga alivyopiga ni chenga fulani left, ule mguu ameipiga kama auta hivi, alafu wale jamaa wakapotea katikati, na yule beki katikati akapotea na wa pembeni nao wakashinda hata kujua wafanye nini. Ni mchezaji ambaye kusema kweli kama ulivyosema, naogopa bado kusema ni mkata umeme.
sawa, mwanzo mzuri kwa Azam FC, wanakwenda kileleni mwa ligi kuu, lakini kuna swali la kujiuliza hapa. Azam wameshinda kutokana na ubora wao ambao sasa tunadhani wanao, ubora wa Azam umeongezeka kutokana na ushindi wa jana, ama wamekutana na timu dhaifu, timu ambayo ilifungwa nyumbani na timu nyingine katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu, ikiwemo Yanga na Simba. Walivuna magoli mengi, Yanga alishinda goli 4, Simba alishinda goli 3, akanyimwa penalti ambayo wengi tulisema ilikuwa ni penalti halali. Nadhani kuna goli lilifungwa na Laudit Mavugo, nafikiri ilikuwa goli halali.
Naam. Na Lali likakataliwa, akaleta mzozo mkubwa sana.
Kulikuwa kuna nafasi ya Simba kushinda 5. Kama timu ambayo ilifungwa magoli mengi namna hii pale nyumbani Shinyanga, inapotoka ugenini, uchovu wa safari na nini, kwa nini pia isifungwe magoli mengi na mengi?
Hatuwezi kuibeza Stendi Bin Zuberi kwa sababu gani? Azam mimi nadiriki kusema kwamba uwezo wao umepanda na usajili uliofanya katika kipindi hiki kifupi cha usajili ni usajili wa maana sana uliofanya. Na tunajua kila kitu kinaongea na takwimu. Takwimu zinaonyesha katika michezo ya kirafiki iliyocheza Azam tumeona idadi ya magoli, licha kwamba walikuwa wanacheza na timu za ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, lakini bado tumeona kiwango cha Azam katika hiyo michezo kilikuwa ni cha hali ya juu. Unaweza kucheza na timu ya ligi ya chini, lakini bado kiwango chake kilikuwa sio kizuri. Stand United tunafahamu hali yao si nzuri, lakini timu ambayo inapambana kujinasua katika ukanda wa kushuka daraja. Kwa hiyo jana wamejitahidi kujitoa, lakini wamekutana na timu bora ipo katika uwanja wake nyumbani, na timu ambayo inataka kumuonesha kocha Siaba, kocha Cheche kwamba bado tunao uwezo. Na Azam, kumbuka kwamba Azam wana safu kali sana ya ulinzi kwa sababu wameshajipanga, wamefunga magoli machache sana Azam, na sasa hivi wanaenda katika kufunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kubeza kwamba wamecheza na timu nyepesi, ila cha muhimu ni kusema ni kwamba Azam walikuwa katika kiwango bora, na Stand United wameshindwa kuhimili kasi ya Azam hapo jana.
Bakari Malima, kanda ya Ziwa kuna wakati timu zilikauka pale, ilikuwa ukitoka kwenye ligi angalau Bukoba ilikuwa unapita Shinyanga, unapita Mwanza, unakwenda Bukoba. Baadaye Toto ikaja pale, ikawa ukienda ama uanze Mwanza uende Bukoba, uanze Bukoba uje Mwanza. Baadaye watu wakafunguka kanda ya Ziwa, tukapata timu Shinyanga, tukapata timu na Mwadui. Kanda ya Ziwa pakawa ni eneo ambalo kuna mechi nyingi, sehemu nyingine nadhani ni kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Sasa Stendi wanaburuza mkia katika ligi, na wanaburuza mkia tuseme kama ni mgonjwa anaumwa na hana matarajio ya kupona, kwamba unaumwa alafu uko ICU, watu wanakuwa hawana amani, kwamba Stendi ambayo awali ilitarajiwa kuwa timu bora zaidi ya kanda ya Ziwa baada ya uwekezaji wa Acacia kama unakumbuka, sasa inakuwa timu mbovu zaidi ya kanda ya Ziwa. Nini mustakabali wa hii timu Bakari? Inaondoka?
Kwanza mimi ningezungumzia ni upande wa kanda ya Ziwa. Upande wa kanda ya Ziwa, kama utakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa kuna Pamba. Pamba ilitisha sana yani katika soka katika nchi hii. Baada ya hapo kukatokea sintofahamu yani. Na bahati nzuri mimi ujue ni mtu wa kanda ya Ziwa yani, natokea Mwanza.
Mimi najua wewe mtu wa Dar es Salaam, Kinondoni, Moscow.
Kitu kinachoiangusha yani Mwanza au kanda ya Ziwa ni ule kutaka kuuweka Usimba na Uyanga mbele zaidi. Ndio kitu kinachowaangusha sana. Sasa hata hawa Stand mimi sitashangaa wakishuka daraja. Walikuja vizuri, lakini sasa hivi wanakoelekea na baada ya kupata ule udhamini wakaingia kwenye malumbano yasiyokuwa na maana. Alafu mbaya zaidi wakawaingiza watu ambapo siwezi nikawataja, na wakaingiza pale wakauleta tena Usimba na Uyanga. Ndio kitu sasa hivi kinachowatafuna. Lakini kama wangeendelea na misingi yao ile ile walivyotoka huku chini, nadhani Stand ilikuwa ni timu yani sasa hivi ingekuwa inafanya vizuri, maana mpaka sasa hivi wana uzoefu na ligi kuu. Lakini sasa walivyoingiza yani vitu vya kutaka kuleta yani ushindani, labda kushindana na Simba na Yanga na kuwaleta watu ambao yani Wanajua kwamba hawa ni watu mwafaka kwenye mpira wa Simba na Yanga, ndio kitu kinachowatafuna sasa hivi. Wangeendelea vile vile kama walivyotoka huko chini, na uhakika mpaka sasa hivi wangekuwa wanafanya vizuri.
Asante Bakari Malima. Anwar, umemsikia Bakari anakuambia mambo mawili kanda ya Ziwa yanaangusha mpira wa kanda ya Ziwa.
Na nimemsikia.
Kwanza, katika siku za karibuni wameweka mbele Usimba na Uyanga. Yaani watu wa mpira wa kanda ya Ziwa, mashabiki wa mpira wa kanda ya Ziwa wanaabudu Simba na Yanga kuliko ni timu zao. Jana tumeona mashabiki wa mkoa wa Mwanza ambao ni mashabiki wa Yanga wamechanga milioni 10 kuisaidia Yanga ivunje mwiko wa kufungwa fungwa na Mbao pale Mwanza. Mbao alipiga Yanga goli 1-1 Aprili na Mei mwaka huu katika mechi ya ligi na kombe la CFA, kombe la Azam Sports Federation.
Mara mbili. Kwenye kombe la FA. Kombe la Azam kwa Azam Federation.
FA wanayo England, sisi tuna Azam Sports Federation Cup.
Azam.
Alipiga sasa ile watu wa Mwanza imewakera, wanaweka mzigo milioni 10 ili ule mwiko wa kufungwa na Mbao ufe. Sasa mimi kitu kimoja nataka tujadiliane, tujiulize ama tujadiliane mimi na wewe. Hawa watu ukisikia mtu wa Mwanza Yanga basi ni Toto. Na Toto iliteremka daraja kwa sababu haikuwa na fedha, na Toto inashindwa kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza kwenye nyakati za kurudi ligi kuu kwa sababu haina fedha. Lakini kumbe watu wa Mwanza wapenzi wa Toto wana milioni 10.
Yaani mimi si, unajua soka la Tanzania ni soka la Simba na Yanga. Kuna wakati kama nakumbuka Ismail Aden Rage, mmoja kati ya viongozi ambao tunawafahamu amefanya kazi muda mrefu sana katika soka letu hili, alishawahi kusema kama endapo ikifika hatua anapatikana rais wa TFF, tena nadhani wakati ule mwenyekiti wa TFF ambaye hajui Simba na Yanga, basi huyu hawezi kufaa kuwa kiongozi wa hili shirikisho ama hiki chama, kwa sababu mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Na hiyo ni kasumba, hatuwezi kusema kwamba ni kitu kizuri, ni kasumba. Washabiki wa Simba na Yanga hawakosekani katika hii mikoa, na Mwanza tunafahamu ni mkoa ambao watu wengi sana wanapenda mpira. Kwa mimi sishangazwi na kitendo cha mashabiki wa Yanga wa Mwanza kwenda kuiunga mkono timu yao ya Yanga na kuiacha Toto Afrika, kwa sababu tunafahamu pia Toto Afrika, unajua ni timu ambayo wanaonekana kama ni tawi la Yanga, lakini hivi karibuni Hagila, nakumbuka kabisa Hagila alisema goli likipatikana kama si 300,000 natoka kwa mchezaji, na Toto walishinda kama mechi mbili za ligi daraja la kwanza. Sasa huwezi jua kwamba inawezekana sasa kuna kikundi cha watu wa Simba wanaonekana labda wanaiunga mkono Toto, kwa hiyo sawa Yanga wanasema hapana. Lakini pia Yanga watu wanajua sasa hivi Yanga ipo katika hali gani. Ukiangalia katika ligi Yanga sasa hivi ina pressure, ina shinikizo la kuhakikisha kwamba Yanga inatakiwa kukaa juu zaidi. Yanga imezidiwa pointi takriban sasa hivi ukiangalia baada ya mechi ya jana pointi 5 na kwa hiyo lazima wajipange kuhakikisha kwamba Yanga inarudi.
5.
Lakini kwa hiyo ni nini priority yao ya kwanza ama kipaumbele chao cha kwanza ni Yanga kwanza, ya pili Toto. Kitu ambacho sio kizuri. Soka la wenzetu ukienda Waingereza wenyewe wanajivunia kitu asili yao kwamba tumetokea wapi, lakini soka asili ya Tanzania, soka la Tanzania ni Simba na Yanga, afu vingine vinakuja baadaye. Kwa sababu tunafahamu kabisa kuna timu Tukuyu Stars imeshuka, Mbeya imepotea, Tukuyu Stars sasa hivi wanajikusanya, lakini tunafahamu Mbeya kuna wapenzi wengi wenye pesa wa mpira na wapo tayari kutoa pesa, lakini watakuwa tayari kutoa kwa Simba na Yanga kuliko kuiangalia Tukuyu Stars ambayo sasa hivi ndio nimesikia kuna baadhi ya viongozi wanataka waiende irudi Tukuyu Stars. Kwa hiyo asili ya soka la Tanzania ni Simba na Yanga, kama wenzetu wanavyosema asili ya soka letu sisi ni asili unapotokea. Kwa hiyo ndio hivyo, tutafanyaje? Labda vizazi vya baadaye vinaweza vikabadilisha mfumo.
Asante sana Bwana Anwar Mkama, umezungumza kitaalam sana na umezungumza kwa tahadhari pia kwamba haukutaka kuzungumza kwa namna fulani uonekane wewe namna gani. Inaleta raha. Ligi inaendelea leo. Vinara wa muda mrefu ambao jana wameondolewa pale juu, Simba Sports Club watajaribu kutaka kurudi pale juu kwa namna yoyote ile, wakipata ushindi watarudi pale juu. Simba leo wanakuwa uwanja wa Nangwanda, sijaona Mtwara. Bakari, umecheza ule uwanja wakati wa Umoja, hebu nipe sifa za ule uwanja kwanza.
Ucheza sana. Kwanza ule uwanja kwa hii miaka ya karibuni sijui ilivyokuwa, lakini kwa miaka ile kulikuwa kuna ngoma yao moja inaitwa Alumbirumbi. Yaani ikishapigwa tu hiyo ngoma
Hiyo Ilulu sasa unazungumzia. Hiyo Ilulu, hiyo Alumba Alumba, hiyo Ilulu Lindi.
yote ulikuwa ukilani nani ile mikoa yani, ile kanda ya nani yani, yote ulikuwa ukienda kule
Kanda ya Kusini.
Alumba Alumba.
yani, yani ikipigwa hiyo ngoma yani ujue iwe isiwe lazima utafungwa tu. Na miaka ile ujue chupu chupu.
Yo, unajua hiyo ngoma. Wewe mtu wa mangoma sana wewe.
Unaikumbuka hiyo?
Natamani hiyo si alumba, hiyo naipata.
Alumba alumba.
Hiyo yenyewe hiyo.
Ikipigwa hiyo alumba lumba,
Hiyo ikipigwa tu yani ujue yani jiji kuanzia inakuwa ni watu wa kukaba tu. Yani muda wote yani kama ni goli litafungwa kwa aina yoyote yani lazima mfungwe yani. Sasa ujue kwa sasa hivi ujue mambo yamebadilika. Na
watu wenyewe wa kusini watakuwa wanajua. Ulikuwa ni mziki wa PA. Wakati Bakari anacheza mimi nilikuwa nazunguka nao hawa na timu zote Simba. Hata kile Mwameja alikuwa anacheza mimi nakwenda. Mimi Mwameja ananing'inizwa na Jemedari Saidi pale Lulu, mimi niko uwanjani ripoti wa gazeti la Dimba naandika. Mpira ikamechi kavunjike, Mwameja aliivunja ile. Jemedari alikuwa anasema Simba anakuambia mtu wa mwisho ambaye alikuwa anakuwa offside ni Idi Cheche, kocha wa Azam, alikuwa beki wa Kariakoo ya Lindi. Sasa Idi Cheche ndo mtu wa mwisho, lakini Simba akigeuka tu machupa ananyoosha mbele, wewe uko offside, lakini akiangalia mbele yake anamuona Idi Cheche. Hivi vitu vipi? Afu unapigwa lumba lumba.
labda nikuchekeshe kitu kimoja yani. Kuna goli moja lilifungwa. Ujue kwanza inabidi tuwashukuru Azam, mechi nyingi sasa hivi wanaonesha live kwenye TV, kwa hiyo watu wanashuhudia. Kuna goal kick ilikuwa imewekwa yani. Mchezo
Hiyo wakati wenu mnacheza. Mechi gani hiyo ilikuwa hiyo?
ilikuwa Yanga tunacheza na nani?
Na Bandari au Kariakoo?
Na Kariakoo.
Kule Lindi sasa hivi.
Imewekwa goal kick. Tunatakiwa tuipige iende upande wa Kariakoo.
Kariakoo.
Basi akaja akatokea mchezaji wa Kariakoo akafunga.
Hiyo hatari hiyo.
Refari akasema weka kati. Palikuwa patoshi pale.
Bakari bwana, autokoti wewe bwana.
Mimi nakwambia ni vitu vilivyokuwa vinatokea, huwezi ukaamini.
Goal kick.
Huwezi ukaamini goal kick ile. Tunatakiwa tupige tena upande wa nani. Mchezaji wa nani Kariakoo katokea ka score, refari anasema weka kati yani. Palikuwa patoshi yani, vurugu iliyotokea pale.
Mwisho wa siku kawaje?
Mwisho wa siku baada ya vurugu vurugu kama dakika 10 15 mpira kusimamishwa, ndio baadaye refari akaenda kwa linesman, wakakaa na makamisa wakajadiliana, ndio akasema sio goli yani.
Sio goli.
Du.
Lakini mechi tulikuwa tumeamua iishie pale pale yani. Yaani ujue kipindi cha nyuma ujue kulikuwa na vituko sana.
Kama mna
Ukienda Sumbawanga, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, kulikuwa kuna refari mmoja anaitwa King Lubega yani. Hiyo mechi inachezwa, wananchi huko wanachangishana hela yake yani. Hiyo hiyo isiwe utoki yani uwanjani.
Sasa Bakari, Simba leo wanakuwa uwanja wa Nangwanda sijaona pale Mtwara kuwakabili wenyeji Ndanda FC ambao wanaongezewa nguvu na Mrisho Khalfan Ngassa. Mchezo mmoja mzuri, lakini kihistoria Ndanda huwa ni timu, kwa maana ya timu inapokutana na Yanga, ila inapokutana na Simba huwa si timu, huwa ni timu dhaifu.
Kwa nyonde nyonde.
Hata Simba iwe dhaifu vipi kwa Ndanda wamekuwa wakivuna point. Nakumbuka kuna kipindi ile Simba ya Patrick Liwiji ya watoto watoto wale wakina Dula wakina Galas ambaye sasa hivi yuko kule Ndanda, ilikuwa ikachukua point kule Ndanda.
Na Julia.
Ndanda ile ya msimu wa kwanza iko vizuri. Leo tutarajie nini Bakari?
Mimi nadhani katika mabadiliko walioyafanya Simba, hii mechi itakuwa kwanza na pressure. Maana ukija kuangalia Simba sasa hivi wametolewa kwenye nafasi yao waliokuwepo kwa muda mrefu. Wameshuka kidogo.
Na wametolewa kwenye kombe la Azam Sports Federation, wamevuliwa ubingwa.
Sasa ukija kuangalia wanacheza na Ndanda, nadhani kitu wanachopaswa kukifanya kwanza ni kuiheshimu Ndanda ili wapate matokeo mazuri. Na kitu ambacho na wasiwasi nacho, unajua sasa hivi wamefanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Sasa sijaelewa huyu mwalimu waliye naye sasa hivi wameshakopi naye mfumo anaouhitaji au wataendelea na ule ule mfumo wa mwalimu Omog. Maanake unajua ukifanya mabadiliko kipindi kama hiki, unajua timu kwa kipindi yani inakuwa haipati matokeo mazuri.
Labda tu kuna kitu ambacho tulikiona kwamba Masud Juma Mrundi ambaye amefanya kazi ya kufundisha mpira Rwanda kwa muda na kwa mafanikio, ni mwalimu ambaye ameitayarisha Simba kwenye kipindi hiki cha kujiandaa na wakati wa kombe la Challenge. Yeye ndo amekuwa akifanya kazi. Omog alikuwa kwao Cameroon. Omog amerudi kabla ya mechi ya Green Warriors, siku mbili kabla ya mechi na Green Warriors.
Ya Green Warriors.
Na baada ya ile mechi ya Green Warriors akaondoka, Masud Juma akaendelea. Kwa hivyo kwa kipindi cha wiki 3 hadi 4, kama wachezaji wa level ya Premier League watakuwa hawajamuelewa mwalimu, basi itakuwa ni tatizo kubwa.
Na
Ama unasemaje Anuari na wewe?
Ni kweli anachosema, na mimi nadhani mfumo wa mwalimu, kwa sababu nilimwangalia pia katika mechi waliocheza na Mbeya City Mwanza na Mbeya kumradhi, na Masud alisema kabisa wazi kwamba leo nashukuru jinsi alivyoongea ni kama kocha mkuu. Nashukuru wachezaji wamenielewa, wachezaji ambao ni wa benchi tumewachezesha na niliwaambia wajiamini ile mechi ya kucheza Okwi. Kwa hiyo alishukuru kwamba wachezaji ambao wanaonekana ni tegemeo la Simba hawakucheza, lakini waliondoka na ushindi, na kama unakumbuka John Bocco alifunga moja kati ya magoli mazuri sana katika ligi hii. Kwa hiyo mimi naamini kama unavyosema wachezaji wa ligi kuu watakuwa wamemuelewa, kwa sababu wiki tatu Bakari Malima ni kocha na hawa ni ambao wanashika vitu haraka na wana uwezo, watakuwa wameelewa mfumo wa mwalimu. Lakini sasa shinikizo kama alivyosema Bakari Malima, nakubaliana na mimi kwamba Simba wataingia katika shinikizo kubwa sana, kwa sababu kocha ameshaondoka Omog. Juma sasa inabidi ajione kwamba yeye ni kocha mkuu wa Simba, na matokeo mashabiki wa Tanzania tunawafahamu. Yaani wenyewe mechi moja tu ukifungwa, kama leo Simba akifungwa na Ndanda atasema mimi tuliwaambia. Unaona, wanaweza kubadilika na upepo. Kwa hiyo inabidi kocha lazima leo game plan yake ama mpango mkakati wake wa mechi hii lazima uwe makini sana. Na Ndanda ni timu ambayo itabiriki. Ndanda imeanza kuwa na imepata matokeo kwa sababu sasa hivi ukiangalia ina pointi 11, na ukiangalia katika takriban kama timu 8 zina pointi 11 zote. Kwa hiyo Ndanda leo lazima wapambane wahakikishe kwamba, kwa sababu akifungwa leo kuna hatari ya kushuka zaidi huko. Sababu kumbuka Stand ana pointi 7 tu, na kwa hiyo yani katika hizi timu zote muda wote mtu anaweza kawa katika ukanda wa kushuka daraja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana, na kwamba hata kama ulivyosema Simba amekuwa akipata pointi kwa Ndanda, lakini ukiangalia hata mechi walizocheza Ndanda pale na Azam, tumeona Azam amepata ushindi mwembamba goli 1, Mtibwa napo ilikuwa ni shughuli pale na Ngwanda. Kwa hiyo Simba wasitarajie mteremko katika mechi hii, na tunamfahamu Babu Ngasa amerudi pale anko, wewe huwezi kujua naye anataka afanye nini. Na siku zote unapocheza na mchezaji wako wa zamani aliyepita katika klabu hiyo, lazima apambane kweli kweli kudhihirisha kwamba ana uwezo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Anuari, mechi nyingine za leo, Lipuli wanakuwa uwanja wa Samora pale Iringa. Ile ndo aka atoki mtu. Alumbalumba nyingine hiyo, wanawakaribisha Prisons ya Mbeya, ile majirani hawa. Majirani kutoka Mbeya kwenda Iringa, hata baskeli unanyonga unaenda.
Na majirani. Pale kuna milima pale.
Kwa wewe mtu wa Dar es Salaam mla chipsi uwezi, lakini sisi watu wa bara bwana. Mtibwa Sugar watakuwa uwanja wa Manungu Complex pale Turiani, wanawakaribisha Majimaji. Majimaji yenye kina Jerry Tegete. Kuna mechi tatu leo.
Naam.
Lipuli Prison, Mtibwa Majimaji, Ndanda Simba. Na mechi kati ya Lipuli na Prison itaanza saa 8 kamili mchana na itaonyeshwa hapa Azam Sports 2 kuanzia saa 8. Build up yake itaanza kwenye saa 7 hivi. Mtibwa Sugar watafuatia saa 10 jioni, muda ambao pia Simba watakuwa wanacheza. Tutazigawana hizi mechi kwenye channel mbili tofauti. Kuna moja itabakia hapa, bila shaka itakuwa ni ya Simba, na nyingine itapelekwa kwenye channel nyingine. Hatuna La Liga kipindi hiki, viongozi wataamua kama iende kwenye HD1 ama iende kwenye Azam 2, wataangalia na baadaye taarifa zitawafuatia kwenye screen yako, utaona mambo yakoje. Ila unaweza ukawa unatazama ratiba kwenye screen yako, kuna ratiba za mechi mbalimbali za leo zinazochezwa na muda, ili kujipanga kwa ajili ya kutazama michezo ya leo. Mechi tatu leo zinachezwa, lakini najua wanajua kesho kuna nini.
Naam. Sifahamu. Katika ligi tunafahamu.
Kesho kutakuwa kuna mechi mbili. Mechi ya kwanza saa 8 mchana, Njombe Mji ya Mlage Kabange itacheza na Singida United ya Hans van Plein, na ambao ya bwana Etienne Ndayiragije kutoka jirani tu hapo Burundi itacheza na Yanga ambayo itaendelea kumkosa kocha George Lwandamina, ipo nyumbani Zambia baada ya masaibu aliyompata siku za karibuni. Kesho kutwa tutakamilisha raundi ya 12 kwa mchezo kati ya Mbeya City na Kagera Sugar. Bwana, hii mechi sisemi. Na Mwadui na Ruvu Shooting. Zote zitakuwa saa 10. Baada ya hapo raundi ya 12 ligi kuu itapumzika kupisha mechi za Kombe la Mapinduzi na raundi ya tatu ya kombe la Azam Sports Federation itakayochezwa kati ya Januari 5 na 7 mwakani, kabla ya kuingia raundi ya 13 itakayofanyika kati ya Januari 13 na 17 2018. Tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, na muda mfupi sana Kuingia mwaka 2018. Hizi mechi za kesho tuseme tutazijadili kesho.
Aha.
Ama unasemaje Bakari?
Sawa, ni kweli.
Au kuna lolote la kusema?
Ni kweli, lakini
Nafikiri tuzijadili kesho. Leo tuzungumze mechi ya Simba.
sasa.
Tuzungumze mechi ya Simba. Wameondolewa pale kileleni wakitoka kuvuliwa ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation. Wanaingia Mtwara cheza na Ndanda. Kwa unashinikiza matokeo mazuri. Kwanza benchi la ufundi liwadhihirishie watu kwamba hakuna kilichopungua baada ya kuondoka kwa Omog. Lakini pia kwa timu kama timu kujiweka sawa, kurudisha matumaini ya mashabiki kwamba Simba sasa inaweza ikachukua ubingwa wa ligi kuu baada ya kukosa kwa muda mrefu. Anuari, hujazungumza kiundani pale Simba. Tunajua Method Mwanjali kaondoka. Tunajua kwamba ingizo pale jipya ni moja tu, ni Mghana Asante Kwasi ambaye imeshaelezwa hatacheza mechi ya leo. Bila shaka Simba ambayo ilitolewa na Green Warriors ndio inayoweza kurudi uwanjani leo kucheza na Ndanda, kwa sababu wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo uliopita, kuna baadhi inasemekana bado hawajawa sawasawa kwa mchezo. Labda tumtegemee James Ketei anaweza karudi uwanjani katika waliokosekana. Laurent Mavugo nasemekana mambo fulani hajakaa sawa sawa, anaweza asiwepo, anaweza awepo. Tuna picha gani unaipata? Wewe ni mwandishi wa habari, unadodosa pia huku na huku.
Yeah.
Kuna nini Simba katika mchezo huu kwenye kikosi pale?
Simba kusema kweli, kama tulivyozungumza hapa na umeziweka vizuri Bin Zuberi kwamba Simba wanaingia na shinikizo, lakini lazima tukubali Simba ni moja ya klabu ambapo haijapata naweza nikasema hali nzuri katika kipindi hiki kifupi cha usajili, kwa sababu tumeona Asante Kwasi usajili wake umeleta kidogo rapsha za hapa na pale, na unaonekana kabisa Asante Kwasi itamchukua muda kuichezea Simba. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba hata yule mshambuliaji ambaye wamemsajili kutoka Msumbiji, Dominguez, bila shaka jina nimelipata majina Kireno haya, naye kuna utata kuna utata kwamba atakuja kuichezea Simba.
Dayo.
Kwa hiyo unaona kabisa Simba haijapata mafanikio mazuri ama haijapata kitu kizuri katika kipindi kifupi cha usajili, na hali ambayo inaweza ikawasumbua kwa sababu tulitegemea yule mshambuliaji akikaa pale mbele anaweza kaleta chachu ya ushindi akikaa kina John Raphael Bocco, na katika safu ya ulinzi Asante Kwasi endapo angeanza ingekuwa nani. Lakini sasa mabadiliko yametokea benchi la ufundi, bado wachezaji ambao waliwasajili katika kipindi hiki bado kuna utata wa kuichezea Simba. Tunaona kina Mwanjale ameondoka na bado wengine ni majeruhi. Ndemla naye yuko 50 kwa 50 kwamba ataenda Sweden ama atabaki Simba. Kwa hiyo unaona kabisa Simba haijakaa vizuri, bado ina pressure, Azam wako juu zaidi na wametolewa katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo kiu ya mashabiki wa Simba ilikuwa ni kucheza michuano ya kimataifa, walikuwa wamechoka kuitwa wa hapa hapa. Sasa wameipata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa na safiri. Kiu inakuja ni nini? Kiu inakuja ni kuchukua ubingwa. Na hali ya ubingwa tunaona kusema kweli ni ngumu sasa hivi kwa sababu ushindani unazidi kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kusema kweli kocha Juma ana kazi kubwa sana hii leo. Game plan yake inabidi ipange vizuri, lakini pia kikosi chake kipange vizuri. Naamini Simba wakipata matokeo leo wanaweza wakaleta morali sasa hivi, kwa sababu morali wa mashabiki wa Simba wameshuka sana. Walikuwa juu sana wakati ule bilioni bilioni, sasa hivi unaona sasa kweli tunapoenda inabidi tukaze. Lakini naamini kama wakipata matokeo leo Simba wanaweza kurudisha morali kuanzia kwa mashabiki mpaka kwa timu nzima.
Asante sana bwana Anuari Mkama. Bakari Malima, tunakwenda mapumziko.
Sawa.
Kirudi tutasafiri. Hatutaondoka hapa, tutakuwa hapa lakini tutajadili mambo ya nje hapa. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na SPORTS AM hapa Azam Sports 2. Naitwa Mahmoud Zuberi na wenzangu Anuari Mkama na Bakari Malima. Twende mapumziko. Saa ngapi?
Saa 2 na dakika 20.
Naam, karibuni tena katika SPORTS AM ya Azam TV hapa Azam Sports 2. Tunaendelea baada ya kutafakari ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa jana kati ya Azam FC na Stand United. Hali kadhalika na kuzungumzia michezo ya leo ukiwemo mchezo kati ya Simba na Ndanda FC pale uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara.
Sasa tunasafiri kidogo, tunatoka hapa tunakwenda nje. Hatutoki hapa kwa maana ya kuinuka hapa, tutabaki hapa hapa, lakini mijadala yetu itahamia nje. Kabla sijaingia kwenye mjadala huu unaofuata, niweke sawa jambo. Nadhani ulimi uliteleza sehemu tukasema magoli ya Azam yalifungwa,
Naam, tukasema na Kingue nini tulikosea, lakini goli la tatu lilifungwa na Bruce Kangwa. Wakati tunaizungumzia ile chenga aliyopiga tulimtaja Kingue pale kwamba yeye
tukamtaja Kingue. Na kuna sababu mpaka Kingue akatajwa. Alikuwa hayupo muda mrefu, karudi na karudi vizuri, na alikuwa na assist katika mchezo wa jana.
naam.
Na amecheza vizuri akishirikiana na Salmini Hoza kwenye sehemu ya kiungo cha Azam.
Na kiungo.
Hata baadaye alivyoingia Shua Boy, bado sehemu ya kiungo ya Azam ilikuwa vizuri tu. Wafungaji ni Bruce Kangwa, Salmini Hoza na Bernard Attah.
Kangwa. Na Bernard hata.
Vizuri. Bao pekee la winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva Ijumaa limeipa ushindi wa 1-0 Hassan El Jadidi dhidi ya Hassania Agadir katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco maarufu kama Botola. Msuva, mchezaji wa zamani wa Yanga, alifunga bao dakika 52 katika mchezo uliofanyika uwanja wa Ben Ahmed El Abdi mjini El Jadida Mazghan nchini Morocco. Kwa bao hilo Msuva sasa anafikisha mabao 5 katika mechi 13 za ligi ya Morocco, akiwa pia ameasisti mara 3. Msuva ni kati ya wachezaji ambao wanawania kiatu cha dhahabu cha ligi kuu ya Morocco kwa sasa, akiwa anazidiwa magoli 2 tu na wanaoongoza wenye magoli 7-7 ambao ni Mehdi Nagmi wa Ittihad Tanga na Jalal Doudi wa Hassania Agadir. Wao wanafuatiwa na Muhsin Laju wa Raja Casablanca mwenye mabao 6 sawa na Bilal El Magri na Hamid Ahadad wote wa Difaa Hassan El Jadida, na mwingine ni Abdurrahim Makran wa Tanga au ana magoli 6. Mbali na Msuva, mwingine mwenye magoli 5 ni Badri Kachani wa Hassania Agadir. Bakari Juma Malima, Jembe Ulaya, BM, Baba Babangida.
Sawa sawa.
Watu hawawezi kuelewa. Wewe ni Baba Babangida, baba yake na Babangida. Ngida mkubwa sana sasa hivi, lakini hajafuata nyayo zako.
Kubwa sana sasa hivi. Anafuata nyayo zangu.
Tutamsikia.
Yuko vizuri. Muda si mrefu.
Okay, vizuri. Baada ya Simon Msuva kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, kupata mafanikio aliyopata Tanzania katika msimu wake wa kwanza tu huko Morocco, tayari anawania kiatu cha dhahabu cha ligi ya Morocco. Ana magoli 5, anaongoza na magoli 7-7.
Kwanza kabisa mimi labda ningependa kumzungumzia Msuva.
Na kukumbusha, mwezi Julai mwaka huu ndo aliingia pale Morocco.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa katika kipindi cha miezi mingapi bwana mtaalamu wangu?
Miezi mitano, miezi minne hiyo, minne mitano inaenda.
Anafanya aliyoyafanya.
Takriban miezi mitano.
Mavugo na magoli mangapi hapa?
Tafuta ugomvi bwana Bisubiri.
Wewe unataka kuliamsha dude wewe.
Ana magoli. Ligi yetu imeanza mwezi wa ngapi? Twende Bakari Malima.
Mimi naweza nikazungumzia swala la Msuva. Msuva ana story ndefu.
Ndio.
Alafu
Hiyo story ndefu ndio tunayoitaka sisi hiyo. Tulia Bakari. Hiyo story ndefu sisi na wanaotutazama ndio tunayoitaka. Tupe story ndefu ya Msuva.
Msuva ni funzo kwetu wa Tanzania mpaka vijana wetu wanaocheza sasa hivi mpira. Maanake ukija kaangalia Msuva pamoja hapa nyumbani amepata mafanikio kidogo, lakini alikuwa apewi heshima yake anayostahili. Sasa hivi Msuva anachokifanya huko, hii ndio iwe fundisho kwetu na zaidi wapenzi wa mpira wa nchi hii. Wanatakiwa yani kwa wachezaji kama Msuva, wanatakiwa wao wastahimilivu, alafu wao wanampa mchezaji moyo, tofauti na Msuva alivyokuwa hapa. Unajua Msuva alipokuwa hapa labda ni huu msimu uliokwisha tu au misimu miwili tu ndo kidogo watu walikuwa wanamwamini na wanampa kidogo heshima yake, lakini Msuva alikuwa apewe heshima yake inayostahili. Msuva ni mchezaji ambaye yani kama ingekuwa ni mchezaji mwingine angekuwa ameshaacha mpira katika nchi hii. Maanake nakumbuka yani kuna mechi ulikuwa ukienda pale watu wanazomea tu. Lakini Msuva alikuwa ni kijana ambaye hakati tamaa. Sasa hiyo ni funzo kwa wapenzi wa mpira wa Tanzania. Wanachotakiwa kwanza wawape support wachezaji wao, alafu na kwa vijana wanaochipukia sasa hivi Msuva awe yani kama chachu ya maendeleo yao. Msuva ni mchezaji ambaye alikuwa anajitolea, anajituma. Na hapa alipofika hakufika kwa miujiza, kafika kwa ajili ya kujituma.
Sasa na hiki anachokifanya sasa hivi, na uhakika Msuva atafika mbali yani. Maana Msuva ujue alikuwa kuna baadhi ya vitu tu vidogo vidogo ndio vilikuwa vinakosekana. Sasa kuna kipindi watu walikuwa wanamchanganya sana, lakini ni kijana ambaye alikuwa hakati tamaa. Kama nilivyosema, angekuwa kama ni kijana anayekata tamaa, sasa hivi hata huo mpira angekuwa ameshaachana naye. Lakini alikuwa anajitolea, anajituma kwa ajili ya klabu yake. Na mpaka hapa alipofika yuko Morocco, na uhakika kadi anavyokwenda anakutana na walimu wa aina tofauti. Kwa hiyo hata vile vitu alivyokuwa labda amepungukiwa hapa wanazidi kumrekebisha. Maanake Msuva hapa tulikuwa tumezoea anacheza winga ya kulia, lakini sasa hivi yuko Morocco pale kuna mwalimu ameshaona kabisa huyu akicheza hapa katikati atakuwa ni msaada mkubwa zaidi, na ndicho anachokifanya sasa hivi.
Anwar Mkama,
Naam.
mfungaji bora wa ligi kuu, mchezaji bora wa ligi kuu, mchezaji tegemeo wa klabu ya Tanzania Bara, sasa anakuwa mchezaji tegemeo wa klabu ya Morocco, anakuwa mfungaji hodari wa ligi ya Morocco, anaelekea kuwa mfungaji bora, anakuwa mchezaji bora katika ligi ya Morocco, anaelekea kuwa mchezaji bora kwa ujumla katika ligi ya Morocco. Ni hatua kiasi gani ya mafanikio kwake mchezaji binafsi?
Ni hatua kubwa sana, na kama alivyosema kocha Bakari Malima kwamba Msuva ana historia ndefu sana. Ukiangalia, mimi binafsi nafurahishwa pia hata na familia, yani wazazi wa Msuva. Yani nilipata kuangalia mamoja mahojiano aliyofanyia baba yake Msuva na jinsi alivyokuwa anaelezea alivyopambana kuhakikisha mwanae anampeleka mpaka kwenye hizi timu za chini, akampeleka Moro United. Mshahara wa kwanza wa Moro United Msuva ulikuwa ni mdogo sana, mpaka babake akasema hapana, itakuwa ni ngumu. Akamhangaika kutafuta nafasi Simba, akahangaika kutafuta nafasi Yanga, akaenda Yanga, bado Azam pia akapita kwenye academy kama tunakumbuka. Na baadaye kwa unaona kabisa ni familia ambayo ilipambana, lakini pia ni familia ambayo imemshika Mwenyezi Mungu. Hata Msuva tunafahamu hilo. Na Msuva ni mtu ambaye pia hakati tamaa. Ilikuwa inafika wakati unaenda Yanga akishika Msuva tunaanza kuzomea. Na kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua pia Msuva, alikuwa anapata hata uwezo, alikuwa hajiamini vizuri kuna wakati kwenye maamuzi, afunge ama atoe pasi. Ilikuwa pia inamchanganya, lakini ameenda sehemu husika, kocha anamwamini, anamweka kwa sababu anatumia mfumo ambao anatumia washambuliaji wawili. Sasa hivi Msuva ni yuko mbele pale na mshambuliaji mwenzake ambaye ni Morocco yule. Na hata ukiangalia thamani yake, kwa sababu hizi klabu zetu, sio hizi klabu za wenzetu za kaskazini zinafuata mifumo kama ya klabu za Ulaya, wanawekea thamani wachezaji wao. Na pengine Tanzania sasa hivi tumeshaanza. Nimeangalia kwa hela za huko kwao ambazo haipishani sana na euro, ni wamemwekea euro 125, yani kama thamani yake. Sasa ni hela ambayo inabidi tuiangalie, ni hela hiyo euro 100, yani kwa hela ya Dilma pesa yao ya Morocco.
Euro 125,
Tusiangalie sio euro milioni 125 au milioni 125 upigie hesabu ya hela ya Tanzania, hapana. Upigie hesabu kwa hela ya Morocco. Inabidi baadaye tukitoka hapo tutaipigia hesabu, tutakuja kuleta.
samani kidogo, bado unahitaji kuweka kitu sawa. Ni euro milioni ama euro 100 ama euro laki?
Ndio maana nimesema euro sija calculate kwa hela ya Tanzania, ni kwa hela ya Morocco ambayo haipishani sana na hela ya nani 125 ambayo itabidi tuipigie hesabu vizuri.
Ni euro ngapi? 100. Unajua euro 125 ni hela ndogo sana.
Sio hela hata kwa kule Uingereza, sio hela, sio hata kwa kule Ulaya, sio hela kubwa sana. Lakini itakuwa ni euro 125,000, 125,000, 120,000 ambayo thamani yake imemwekea Msuva sasa.
Euro 125,000 nakubali.
Kwa hiyo ukiangalia na thamani ya mchezaji wa juu ni euro 400,000 ya mchezaji wa hao wa Morocco. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba mtu anapanda takribani ana
Hiyo wanaita buyout clause.
buyout clause. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba mchezaji ambaye wanamheshimu bado na ambaye wanamwamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni tegemeo kwetu. Lakini ndio hivyo, sisi bado hatujafika wakati wa kumheshimu sana, hatumuandiki sana, hatumtaji sana, na tunaona bado kama hajafika katika kile kiwango ambacho, kwa sababu goli 5 amecheza katika miezi mitano ligi ya Morocco, mtu ambaye tulitegemea singeweza kuizuia kasi ya ligi ya kaskazini mwa Afrika ambayo ni inaendana kama sana kidogo na kama ligi za Ulaya. Kusema kweli, Msuva amefanya kitu ambacho tunakiona ni kitu ambacho lazima tujivunie Tanzania, na lazima tumpe moyo afanye kweli, na itakuwa pengine fundisho kwa wachezaji chipukizi wanaokua kwamba wanaweza wakafika huko hata kama bado wanabezwa katika soka letu huko la Tanzania.
Asante Anwar. Bakari, umesema Msuva ni mtu mvumilivu. Hebu tuambie, wakati wenu nyinyi mnacheza, nani mwingine alikuwa mvumilivu kama Msuva? Yaani ukimwangalia Msuva unakumbuka nani alikuwa mvumilivu wakati wenu?
Ni kwa wachezaji wengi. Unajua kipindi cha nyuma ni tofauti na kipindi kama hiki. Kipindi cha nyuma unajua kwanza wenyewe wachezaji wenyewe kwa wenyewe mlikuwa mnapeana moyo yani, mnahamasishana. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya wachezaji walikuwa ni wavumilivu yani. Tofauti na miaka hii. Miaka hii ujue wachezaji wetu au vijana wetu sasa hivi unakuta mtu akibezwa kidogo au akikatishwa tamaa kutokana na kelele za wapenzi, unasikia muda mchache tu ameshaacha mpira, amecheza miaka miwili mitatu, Unasikia naye anasema veterani kaachana na mambo ya mpira. Hiyo ni kutokana na kukata tamaa mapema. Sasa ni tofauti na kitu kilichotokea sasa hivi kama kwa Msuva. Ndio maana anasema Msuva kama asingekuwa mvumilivu asingefika hapa alipo. Sasa hivi ni vitu ambavyo wanatakiwa vijana wa sasa hivi waviige. Maana ukija kuangalia kuna wachezaji wengi yani sasa hivi wana umri mchache tu, mdogo tu, lakini wameachana na mambo ya mpira kutokana ujue na kukatishwa tamaa au wenyewe tu yani kuamua bwana niachane na masuala ya mpira. Wakati umri bado unawaruhusu.
Asante Bakari Juma Malima Jembe Ulaya, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam yenye maskani yake Msimbazi.
Yanga bwana.
Singida United imeingizwa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na itakuwa kundi A pamoja na Yanga Sports Club, Zimamoto, Mlandege, JKU na Taifa ya Jang'ombe. Kundi B linabaki na timu za Simba, Azam FC, URA, Jamhuri na Mwenge baada ya kuondolewa kwa Taifa ya Jang'ombe iliyohamishiwa kundi B ambako imeondolewa Shaba. Michuano ilianza jana kwa mechi ambazo matokeo yake yanapita kwenye scroll zako hapo, na mabingwa watetezi Azam FC wataanza kesho kwa kumenyana na Mwenge saa 10:30 jioni kabla ya Jamhuri kumenyana na URA saa 2:15 usiku. Wakati vigogo Simba na Yanga wao wataanza mashindano Januari 2, 2018. Simba wataanza na Mwenge saa 10:30 jioni, wakati Yanga wanacheza saa 2:15 usiku na Mlandege. Mechi ambazo zitatanguliwa na mchezo kati ya Singida United na Zimamoto. Azam FC watarudi tena uwanjani Januari 3, 2018 kumenyana na Jamhuri saa 10 jioni. Baadaye URA Januari 5, 2018 saa 10:30 kabla ya kukutana na Simba Januari 6 saa 2:15 usiku kukamilisha mechi zake za kundi A. Kwa upande wa Simba watarudi uwanjani Januari 4 kumenyana na Jamhuri saa 2:15 usiku kabla ya kukutana na Azam Januari 6 na kuhitimisha mechi zake za kundi A kwa kumenyana na URA Januari 8 saa 10:30 jioni. Yanga wao watarudi uwanjani Januari 4 pia kumenyana na JKU kabla ya kupatana na Taifa ya Ng'ombe na baadaye kumalizia mechi zao wanacheza na Taifa ya Ng'ombe mechi nyingine Zimamoto, na watakamilisha mechi zao tarehe 8 wa kumenyana na Singida United. Kwa ujumla mechi za makundi zitakamilishwa Januari 8, Januari 9 itakuwa mapumziko na nusu fainali za Januari 10 kabla ya kilele cha mashindano kwa fainali itakayopigwa Januari 13, mechi ambayo itahudhuriwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi visiwani humo Dr. Ali Mohamed Shein. Kuna sehemu sijaeleweka ama kuna sehemu wewe hujanielewa? Kwa sababu mimi nakujua mgumu kuelewa.
Zipo sawa. Ipo sawa.
Kweli. Mapinduzi sasa. Michuano ambayo sasa tumeizoea ni ya kila mwaka. Fanyika Zanzibar, si michuano ya fedha sana, lakini michuano fulani ya ujamaa, undugu, kuimarisha muungano wetu baada ya kuipoteza ligi ya muungano.
Ya ushinda.
Hichi ni kitu kingine ambacho kinatukutanisha kisoka watu wa bara na visiwani. Tunasherehekea pamoja na nini. Sasa ndo tutakwenda kujua vizuri huko nani anakula urojo, nani anakula ugali wa muhogo, nani anakula ugali wa sembe.
Kwani tushafahamu bwana. Kuanzia challenge tumefahamu beach soccer au Bakari hatujafahamu sasa hivi.
Sawa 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 sawa.
Au nataka hadi Mapinduzi.
Tutakwenda Mapinduzi tutaona.
Unajua ni michuano ambayo ilianza taratibu na kusema kweli sasa hivi imeonekana kama ni mbadala wa michuano ya Ligi ya Muungano.
Samani kidogo. Kuna kitu sijasema.
Aha.
Michuano ya Kombe la Mapinduzi itaonyeshwa moja kwa moja na Azam Television katika chaneli zake maarufu ikiwemo chaneli hii ya Azam Sports 2 kuanzia mwanzo hadi mwisho. Angalia kwenye scroll zako katika televisheni yako kila siku utakuwa kuna ratiba inapita, lakini pia endelea kufuatilia vipindi na taarifa zetu mbalimbali juu ya mashindano hayo, kujua mechi ipi itaonyeshwa saa ngapi. Endelea Anwar Mkama, michuano ya Mapinduzi.
Naam, nilikuwa nasema michuano ambayo ilianza taratibu na sasa hivi naona kama inapata mashiko na watu wengi wanaitazama na inaonekana kama ni mbadala wa kombe la Muungano ambao lilikuwa linahusisha timu za bara na timu hizi za Zanzibar, lakini pia sasa hivi Mapinduzi wameongeza kombe hili, limeongeza zaidi chachu kwa sababu kuna timu zinatoka nje kama tunaona URA wanakuja, japo changamoto ambayo naiona Naona URA ni kama msimu wake wa tatu kama sikosei mfululizo kushiriki michuano. Na kuna wakati hii michuano ilileta timu mbili za nje. Nakumbuka ilikuja AFC Leopards, KCCA, ilikuwa nne.
KCCA nne zilikuja, kuna kipindi zilikuja timu nne.
Sasa zinaanza
Kuna msimu ilikuja KCCA, ikaja Tusker, ikaja AFC Leopards.
KCCA, Tusker Kenya, Leopards ya. Ni kweli nakumbuka ambao ilikuwa ni miaka 50 tulikuwa pamoja Zanzibar, Bin Zuberi nakumbuka.
Hatukuwa pamoja.
Tulikuwa pamoja. Tulikuwa pamoja.
Tulikutana uwanjani.
Tulikutana uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba aha, sawa.
Wewe unajua ulipokuwa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tupaharakishe tu tuendelee.
Mbona hapo unaparakisha sana hapa?
Kwa
Utaki Bakari ajue. Haya, tuendelee.
hiyo unaona kabisa kwamba ni michuano ambayo kusema kweli mimi ningeomba waandaaji ZFA waangalie kabisa kwamba waongeze kidogo timu za nje ili tulete, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni shughuli kweli kweli, na walichukua URA, KCCA walichukua nakumbuka ubingwa. Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba ni michuano ambayo inategemewa na inahusisha timu za bara na Zanzibar, inaleta ushindani, kwa sababu ukimaliza hii michuano tunarudi katika ligi kidogo, inakuja michuano ya kimataifa. Simba Yanga wataenda katika michuano ya kimataifa, timu pia za Zanzibar zitaenda katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo imeonekana kama ni michuano ya maandalizi ya kujiandaa na ligi, lakini pia na michezo hiyo ya kimataifa kwa timu zote za bara na visiwani. Na pia vipaji vimekuwa vikiibuka, tunaona watu wanasajiliwa baada ya michuano hii. Tumeona hata msimu uliopita watu Shiza Kichuya, watu wanapata nafasi wanaenda.
Kiza Kichuya.
Kwa hiyo ni michuano ambayo sio kubeza.
Sawa. Bakari Malima, kuna timu ya Mtibwa Sugar.
Sasa.
Mtibwa ni kati ya waasisi wa haya mashindano. Mapinduzi ya kwanza yanafanyika, Mtibwa walikuwepo na wamekuwa timu maarufu sana kushiriki yale mashindano. Hata wakati ambao Simba na Yanga zilikuwa zinagoma na kupeleka wachezaji vijana, lakini Mtibwa alikuwa wanashiriki kwa roho kwatu, wanapeleka full mziki tangu enzi za kina Monja Liseki wanacheza.
Sasa. Sasa.
Lakini thamani ya Mtibwa Sugar inaonekana katika mpira wa Zanzibar imeteremka. Mchango wa Mtibwa Sugar kwenye mpira wa Zanzibar hauonekani tena baada ya ujio wa timu maarufu, timu kubwa kama Azam na Singida. Mtibwa msafari anatupwa huko. Hii unaichukuliaje? Ama una nini cha kuambia kamati ya matayarisho ya Kombe la Mapinduzi?
Labda mimi nadhani kwa kamati ya mashindano ya Mapinduzi wamesoma alama za nyakati. Ukija kaangalia sasa hivi pamoja Mtibwa hafanyi vibaya sana kwenye ligi yetu, lakini wameangalia sasa hivi kuna timu gani yenye mvuto zaidi. Ndio maana Singida United wamechukua nafasi. Na nina uhakika katika haya mashindano Singida United anaweza akafanya vizuri yani. Pamoja yatakuwa ni mashindano mazuri sana kwa hizi timu za bara kujiandaa na mashindano ya kimataifa na ligi yetu. Lakini kwa jinsi ilivyo sasa hivi Singida ni timu ambayo inavutia yani. Inavutia kutokana na uwekezaji wake na hata soka lake wanalocheza. Kwa maana hiyo na uhakika kabisa waandaaji waliangalia.
Lakini Bakari, Mtibwa ni kampuni. Mtibwa pia anajiendesha vizuri. Mtibwa haijawahi kuyumba. Mtibwa ndio timu ambayo inaongoza kutoa wachezaji kuingia kwenye timu kubwa ambao mwisho wa siku wanakuwa wachezaji wa timu ya taifa. Bado Mtibwa ipo katika mfumo mzuri wa uongozi, wana akademi moja bora, kila msimu inazalisha wachezaji. Yaani Mtibwa bado ni timu bora tu. Unajua ubingwa ni kitu kingine.
Sasa hii ujue Tanzania itabaki kuwa Tanzania tu. Manake utakumbuka miaka ya nyuma yani. Simba na Yanga kama sitakosea yani, ziliingia fainali katika hili kombe. Ilikuwa ni Simba ni Yanga au fainali ikaja ikachezewa hapa Dar es Salaam.
Sio michuano, ilikuwa ni michuano ya Azam ya benki ya ABC.
ABC.
Ilikuwa ni michuano ya Saleh Hija Cup ziliingia Azam na Simba. Saleh Hija, kombe la Saleh Hija.
Azam na Simba.
Alafu ikahamishwa Dar es Salaam.
Si unakumbuka miaka ya nyuma, huyu bwana anaturudisha nyuma kipindi Alhaji Ismail Denragi kiongozi wa Simba, ama alikuwa dalali kipindi kile.
Na muda mrefu sana.
Ilikuwa ni 2012 ile.
Sikumbuki sana uhakika na mwaka.
12, 2012.
Kwa nini yale mashindano yalitoka Zanzibar yakaja kuchezewa fainali hapa Dar es Salaam? Kwa hiyo hata waandaaji wameangalia yani, wamesoma alama za nyakati. Kwa sasa hivi timu gani ambayo ina mvuto? Wakaiangalia Singida. Kwa maana hiyo pamoja na mashindano kutuunganisha zaidi, lakini kuna kitu na wenyewe wanakitafuta pale. Sawa, wanaweza wakaipeleka Mtibwa, lakini sasa Mtibwa wana mvuto sasa hivi.
Umemsikia Bakari?
Msikie.
Mimi siingilii huko, nakuacha wewe bwana.
Kaongea lugha ya kibiashara zaidi.
Kaongea lugha ya kibiashara.
Hii ni lugha ya kibiashara kwa sababu ngoja Dani Usengimana, una Dani Usengimana, Deus Kaseke, Pembeni unakuta kina nani pale, wote hao wachezaji ambao wanafahamu.
Na huku kuna Kabes Mandoni huko kina Shabandisha au nawazungumzia Mtibwa.
Shaban au Mtibwa, lakini hapa angalia majina huku Usengimana, Kaseke, huku chini unakuta kuna wengine mafundo wengine bado kina Niza wako benchi pale ambao majina yao yanafahamika kwenye soka la Tanzania.
Unamjua Kabes?
Nani atajaza uwanja wa Amani? Kwa hiyo namuelewa Bakari ameongea lugha ya kibiashara. Biashara ipo wapi?
Nyinyi mnatupiga vile sana Mtibwa. Nyinyi. Sawa. Anyway, kwa hivyo tuseme Mtibwa inaondolewa na hali yake. Kwa hiyo Mtibwa anakuwa wapambane na hali yao, wayakubali matokeo.
Naam. Yeah. Na ifike wakati kwamba tujue kwamba pia soka ni biashara. Mpira tunaenda kwenye mpira wa biashara Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo hata kama una kikosi unalea kikosi cha wachezaji chipukizi, lakini kuna majina basi yaweke angalau yavute. Leo na Ngwanda itajaza kwa sababu Ngasa narudi. Na utauliza kwa nini Ngasa ni star bado.
Sawa sawa, nimeelewa kwa maana hiyo. Turudi kwenye mashindano yenyewe haya sasa. Tukitazama kwenye kundi A. Katika kundi A tunakutana na timu inaitwa Simba Sports Club. Sivyo?
Naam.
Kundi A, kundi A, kundi A, kundi A.
Yanga, kundi lipo na Yanga.
Kundi A ni Simba. Hapa kuna makundi, tuseme haya makundi. Kuna kundi ambalo lina timu za Singida, Yanga, Zimamoto, Mlandege, JKU na Taifa Jang'ombe. Hilo ni kundi ambalo Yanga ipo.
Yanga ipo.
Ukilinganisha na kundi ambalo lina Simba, Azam, ndio kundi A sasa, ambalo lina Simba, Azam, URA, Jamhuri na Mwenge.
Sawa. Ambao wamechukua nafasi ya Jang'ombe.
Haya makundi
Ambao wamechukua nafasi ya Jang'ombe hao.
haya makundi ukitazama tuna nusu fainali baadaye hapa.
Ukiangalia kundi la Simba ni shughuli pevu. Kwa sababu kundi la Simba unajua kuna Simba, si ndio? Kuna Azam, kuna URA. Yaani kwa na Jamhuri pia na Mwenge.
Hata Jamhuri na Mwenge pia.
Si timu za kubeza, ni timu ngumu sana. Kwa hiyo hili kundi ni gumu zaidi kuliko
Lakini kikubwa kwamba katika kundi la Simba kuna timu tatu zinawania nusu fainali moja kwa moja. Simba, Azam na URA wanawania nusu fainali.
URA. Nusu finali.
Na ukienda kwenye kundi la Yanga kuna Yanga wenyewe, kuna Singida ndio wanaowania nusu fainali, na possibly
Nusu finali. Mlandege nao wameanza vizuri.
sijui wewe. Sijui wewe.
Kwa hiyo kusema kwa mimi bado naliona kundi la Simba nikilitazama naona shughuli itakuwa ni pevu zaidi.
Kwa Simba ipo kundi gumu.
Kundi gumu zaidi, kundi gumu zaidi. Kundi la kifo tunaliita ile.
Na katika upangaji wa haya mambo na vigezo vyao. Ukiweka sehemu ngumu bila shaka hata uwezo wako unaonekana kidogo ni mkubwa.
Ni mkubwa. Japo sasa timu ambayo ina
Kwa hiyo ukipewa sehemu tafifu unaonekana hata uwezo wako kidogo ni.
japo nilitarajia Simba angekuwa katika kundi jepesi kwa sababu Simba ndo walikuwa mabingwa. Kwa hiyo kama mabingwa inabidi hata waangalie wana kwani penalti nani alifanya finali?
Simba alikuwa mabingwa.
Nilikuwa nimesahau mimi.
Mabingwa ni Azam, ndio mabingwa watetezi.
Azam.
Mabingwa watetezi ni Azam.
Si ndio ile mama mkanye mwanao?
Nimepotea. Ya, nimepoteza.
Mama mkanye mwanao, nakumbuka Kabombe anasema hii inaitwa mama mkanye mwanao.
Nishakumbuka. Nimepoteza kweli.
Yule Imidimao yule.
Hapo Imidimao alichokifanya pale, ya, nishakumbuka. Kwa hiyo ukiangalia basi ni sahihi, nitegemea Azam angekuwa katika kundi jepesi kuliko Yanga. Kwa sababu ukiangalia Yanga, kwa sababu unajua ukiangalia katika zile kuzipanga katika zile viungo vile vya timu, bingwa lazima awekewe kidogo nafasi fulani ya nani.
Hata Simba kwa sababu alikuwa ni mshindi wa pili, yeye na Azam wote kuwaweka katika sehemu moja na nini.
Alikuwa mshindi wa pili ya. Ni kidogo haileti. Nadhani kwenye kupanga wangekuwa kuna vitu ambavyo inabidi ungekuwa unaviangalia.
Vigezo
Vigezo vyake au tuviulize sasa kwa kina Kisandu.
vigezo havikuwa sawa sawa. Kwa kweli ni kweli kwamba unajua hizi timu za kukutana finali kuziweka pamoja, kwa sababu ndo ladha ya mashindano zipo kwenye hizi timu wana finali.
Kwa sababu hapo lazima
Unapoweka pamoja kuna hatari ya kumwacha mmoja mapema.
pembeni.
Unajua kwenye zile upangaji wa haya makundi kipanga inatakiwa Azam wangechukua kundi na Simba akachukua kundi. Sisi naona tulichokitazama hapa ni Usimba na Uyanga.
Hapana, sio Simba na Yanga Zuberi, ukiangalia kwa sababu gani?
Ndio
Leo fikiria bingwa
ilipaswa kwa mujibu wa maelezo yako, ilipaswa kuwa bingwa angepewa kundi, mshindi wa pili angepewa kundi, lakini kilichotazamwa hapa ni Simba akapewa kundi, Yanga akapewa kundi, alafu ndo katafuta timu za kuingia kwenye makundi.
na mshindi wa pili apewe kundi, ndivyo inavyotakiwa. Sawa, ili hapo nimekuelewa.
Lakini kimsingi itakiwa Azam kama bingwa wa mashindano apewe kundi na mwanafainali wake naye apewe kundi, alafu ndo sasa tuchague. Kwa kama ungekuwa kuna siasa za kusema kwamba Simba na Yanga hawezi kukaa kundi moja, basi Yanga ingeenda kwenye kundi lingine la Azam, isikae kwenye kundi la Simba. Lakini kitendo cha kuziweka hizi timu mbili pamoja, Bakari, hebu tuambie bwana. Bakari wewe ni kocha, Bakari wewe ni mchezaji wa zamani, na uzuri umeweka timu zote mbili Simba na Yanga.
Mimi nadhani kwenye mashindano kundi lolote yani ni sawa sawa tu. Maanake ukija kaangalia yani toka mashindano yalivyoanza huwezi ukaikuta Simba na Yanga wamepangwa kundi moja. Kwa maana hiyo hata Azam angekuja kwenye kundi la Yanga huku. Inachotakiwa Azam apambane tu ili aendelee kuutetea ubingwa wake. Hata angekuja kundi la Yanga huku angekutana na timu kama Yanga, angekutana na nani ya Singida. Kwa maana hiyo inachotakiwa Azam ni kupambana ili kuendelea kuutetea ubingwa wao. Mimi nadhani
Sawa bwana Bakari Malima, nimekuelewa. Nadhani kama hatutamalizia na hii basi itakuwa tunakwenda kwenye hii alafu tena kwenye nyingine kwa haraka haraka sana. Tuna dakika 5 lakini tutumie kama dakika 3 hivi. Mwanasoka wa zamani wa Afrika George Oppong Weah ameshinda urais wa Liberia, akimshinda mpinzani wake wa karibu Joseph Boakai ambaye amepata majimbo mawili tu. George Weah amepata majimbo 12 kati ya 15. Mwafrika huyo pekee kushinda Ballon d'Or akiwa na AC Milan mwaka 1996. Anaweka rekodi ya kuwa mwanasoka wa kwanza. Aliweka rekodi ya kuwa mwanasoka wa kwanza kushinda Ballon d'Or, lakini sasa anakuwa mwanasoka wa kwanza kuwa rais wa nchi.
Kwanza kuwa rais. Unajua Weah, sijui labda kwa Bizoko anataka kuendelea, lakini kwa kifupi sana Weah anatoa funzo moja. Funzo la kwanza, hata kama unatoka kwenye maisha ya ufukara namna gani, maisha ya umaskini namna gani, kama una kipaji, kama una maono, wenzetu wanasema vision, basi wewe endelea kusimama katika mstari wako, kwa sababu Weah ametoka katika maisha ya kifukara sana, amekuwa mchezaji bora wa dunia kwa mara kwanza kutoka Afrika, amepambana kwenye urais na Ellen Johnson Sirleaf, watu wakamvuta wakamwambia nenda kasome, ameenda kusoma, amerudi, amepata urais. Na Weah huyu huyu alikuja Tanzania, tumecheza naye na wakati ule alicheza beki, kwamba lazima mimi nikabe, kina Fanbula akaweka mbele. Amecheza na kina Chambua. Nakumbuka Chambua alimpiga tobo kama sikosei Weah, watu wakashangilia kama
sawa sawa.
Ndio anachojivunia Chambua tangu nilimpiga tobo mwenzake rais wa Liberia.
goli. Ndio amempiga tobo rais. Kwa sababu kweli Weah ametoa funzo kubwa sana kwa wachezaji wetu.
Sawa, asante Bakari Malima. Jose Mourinho baada ya mechi 3 mfululizo bila ushindi, leo anaingia kujaribu kushinda mechi ya kufungia mwaka. Man United wakiikaribisha Southampton uwanja Old Trafford. Tangu waifunge West Bromwich Albion 2-1 uwanja wa The Hawthorn Desemba 17, United hawajashinda tena. Walifungwa 2-1 na Bristol katika kombe la ligi Desemba 20. Wakatoa sare za 2-2 mfululizo na Leicester City Desemba 23 na Burnley Desemba 26 kwenye ligi kuu ya England. Leo vipi? Babangu yale ya ondoka Mourinho out yataanza
Mimi naweza nikasema ujue wapenzi wa Uingereza ni hawana tofauti sana na wapenzi wa Tanzania. Na uhakika endapo leo Mali wakipata matokeo mabovu sasa hivi kelele zitaanza na mabango yataanza kutembezwa. Na Mourinho kinachosababishia kupata haya matokeo, anakuwa hawapi wachezaji wake uhuru wa kucheza mpira. Yeye yani muda mrefu ana wachezaji wazuri sana Manchester pale, lakini nani yake plani yake moja kubwa yani ni kupaki tu basi.
kupaki basi. Sawa Bakari Malima, kupaki basi kila mtu mkera. Kwa haraka haraka tumia sekunde 30. Man U mechi 3 hawajashinda. Leo mechi hii,
Man U kusema kweli naamini leo anaweza kuondoka na ushindi. Wako Old Trafford na kila sababu hiyo. Tatizo kubwa ambalo naloliona ni kwamba pia licha kwamba ya mfumo, lakini wanakosa bahati. Kwa hiyo bahati endapo leo ikiwa upande wao wanaweza kuibuka na ushindi, kwa sababu wanakosa magoli ya wazi sana, na nadhani Mourinho pia atakuwa ameongea na wachezaji wao kwamba lazima mfanye kweli.
asante Amari Mkama. Liverpool wanawakaribisha Leicester City, Watford wanawakaribisha Swansea, Chelsea wanawakaribisha Stoke, Huddersfield wanawakaribisha Burnley, AFC Bournemouth wanawakaribisha Everton, Newcastle wanawakaribisha Brighton and Hove Albion.
Shughuli pevu hiyo.
Sivyo?
Naam.
Mechi za leo ligi kuu ya England.
Mechi za Liverpool na Leicester si mchezo.
Liverpool imemsajili beki Virgil van Dijk kwa paundi milioni 75. Hii inakuwa ni rekodi ya beki kusajiliwa kwa bei kubwa duniani.
Hali
Lakini baada tu ya usajili huo, Mourinho akampiga dongo kocha Jurgen Klopp, akamwambia unanunuaje mchezaji kwa gharama kubwa? Lakini dongo hili lilikuwa la kumchokoza kwa sababu yeye Mourinho alipotoa fedha nyingi kumsajili Pogba, naye alipiga dongo.
Pogba.
Naye alipiga dongo. Sivyo? Kwa naye anamjibu.
anarudisha dongo.
Umeshaona bwana, anamjibu madongo. Ila Pep Guardiola amesema usajili huu ni sawa kwa beki, sivyo? Hatuna muda sana, kwamba muda wetu umetupa mkono. Kesho nayo ni siku.
Mwisho wa Azam, mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa kwenye Azam Sports 2. Endelea kutazama chaneli hii bora ya michezo kwa sasa hapa Tanzania. Kwaherini.